Na mimi natangaza uchumba leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kutambulisha uchumba, mchumba wangu. Amina, mnamfahamu? Kabla sijatambulisha uchumba wa watu, nitambulishe wa kwangu. Yaani hapa sioni, sisikii. Mnanielewa? Narudia tena, sioni, sisikii. Mama, hebu nisemee na pigie makofi. Amina. Haleluya. Sioni, sisikii, sioni, yaani sioni. Hata wamekuja wamevaa bukta, siwaoni. Wakija wamevaa taiti, siwaoni. Sinaongea. Wakija wamevaa vile visketi vifupi vifupi, sioni, sisikii. Amen. Bwana, hii uliotupa hii ni chips mayai. Sasa ninyi mnashangaa, tunajia leteni fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sioni, sisikii. Lakini wewe kijana na wewe binti, wakija wamepiga viduku, sioni.
Sisikii.
Wakija na vigegezo, sioni. Hata wakija na kibumbe cha wallet. Wakija na teksi, wakija na magari, sioni, sisikii. Kwa jina la Yesu.
Hey.
Amina.
Amina.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sioni, sisikii. Ukishaingia kwenye mahusiano, ukishaingia kwenye uchumba, siri ya kuyavumilia au kuyadumisha, uwe na tabia ya kuona na kutosikia. Haina kusikiaje? Yaani wewe ukisema tutakusikiliza, lakini hatukusikii. Yaani hatukusikii. Naona walivyo hapa ndoa, hatumsikii. Yaani hatumsikii na hatuko tayari kumsikia. Akisema hakuendani, mimi ndio najua tunaendana. Haleluya. Akisema halifai, anakuta kesho tumeshikana mikono. Sinaongea na wewe. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulishajenga uchumba wetu na Mungu akubariki. Hapa tunaenda kununua soda, tunagonga siasa na mchumba wangu. Sinaongea. Yaani sikieni kama hamsikii. Kwenye kipindi hiki, mbona mnaniangalia? Sio mnaenda kuanza tena mambo ya kwenu huko. Sinaongea na mtu. Sasa mbona kama hamnioni niwasogelee. Unisikilize. Hata mimi nilipo hapa nina soko sana kwa sababu ya yule mama. Na mwanamke wa kanisa bado ana soko mno kwa kina mama kwa sababu ya mama Raiti. Na wewe huyu jamaa amekuja kukupandishia soko huyu. Yaani amenunua soko lako. Umenielewa? Yaani umeshakuwa na thamani kuanzia sasa hivi kwa sababu ya huyu binti. Nasema hivi, ile thamani isije kaonekana sasa unajisahau. Sioni, sisikii. Sinaongea na Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikitaka kuona kosa kuoa. Nikitaka kuongea nyumba ndogo nakosa. Si umenielewa? Lakini sioni. Si umenielewa? Bwana Yesu sasa. Na wewe uliyeko hapa una thamani kwa sababu mume wako yuko nyuma yako. Sema kabisa. Jamani, makofi kwa ajili yao. Sogea, sogea, sogea. Mwekee wimbo mzuri sasa ambao
Sema asante. Nitawainua kwenye maisha yangu ili waniangalie.
Ulipo, asante. Naomba sasa nigeukie huku. Salima, unifuatishe maneno haya. Sema Danieli Sikitu Mgala,
Daniel Sikitu Mgala,
pokea pete yangu ya uchumba
pokea pete yangu ya uchumba
kama agano
kama agano
la uchumba wetu.
la uchumba wetu.
Ninaahidi kwako nitakuvumilia na Mungu anisaidie mpaka tufunge ndoa katika jina la Yesu.
Naahidi kwako nitakuvumilia na Mungu anisaidie mpaka tufunge ndoa.
Basi msogea umvike sasa, sogea umvike, vike vike. Umeenda haraka binti yangu, safi sana. Jamani, makofi na vigelegele sana. Hebu sema Salima Yohana Sichalwe,
Salima Yohana Sichalwe,
pokea pete yangu
pokea pete yangu ya uchumba siku ya leo.
ya uchumba siku ya leo. Pete hii ni ishara ya upendo wangu kwako.
Pete hii ishara ya upendo wangu kwako.
Ninaahidi mbele ya kanisa na mbele ya mashahidi hawa nitakuwa mwaminifu mpaka ndoa yetu, na Mungu anisaidie.
Naahidi mbele ya kanisa na mbele ya mashahidi nitakuwa mwaminifu mpaka ndoa yetu, na Mungu anisaidie.
Sogea umvike pete, sogea umvike pete. Amen, amen, amen. Piga makofi kwa Yesu. Amina. Simameni sasa, simameni, simameni.
Mimi ni yule niliyeteswa na magonjwa, umenikumbuka Yesu leo. Mimi ni yule niliyekatishwa tamaa na kuvunjwa moyo, wewe umenitia nguvu. Mimi ni yule niliyekataliwa na watu, lakini Yesu umenikumbatia.
Amen.
Nilikuja nilikuja.
Amen. Asante, asante, asante. Nataka nizungumze neno la mtaani kidogo. Waswahili wanasema hii imeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawatangaza Danieli Sikitu Mgala na Salima Yohana Sifukwe kuwa ni mtu na mchumba wake. Baada ya hapo nitatoa dakika chache sana kama sita kwa yoyote mwenye zawadi, mwenye kumshika yoyote kati yenu. Kama utataka kumshika Dani utamshikisha hapa, na unataka kumshikisha Salima utamshikisha hapa.
Maisha yako yana change, mwenendo wako una change, akili yako ina change, uchumi wako una change, hiyo ndoa yako ina change, na watoto wako wana change.
Shemasi, simama hapa, pokea sadaka, pokea. Okay.